Hello guys, it's RAYCIYKIM again. Tuko na Kamba Boy tena, Romeo KB the Kamba Boy na Kamba Boy.
Yo.
Nimeona uko na video ina drop soon. Already usha drop nini audio yake na nimesikia ukisema unaweza taka sana Manzi wa Kibera kwe video queen.
Yeah, sure.
Na unaona sahii Manzi wa Kibera ni mtu ako na mashughuli sahii.
Shughuli.
Sasa akipotea alafu tupate Shakila.
Shughuli gani? Manzi wa Kibera hana shughuli.
Manzi wa Kibera sasa yako shughuli. Sasa anafanya kwa matatu.
Anafanya kwa matri.
Anafanya kwa matri
Anaweza spare some time akuje tupige vida. Mimi story ya Manzi wa Kibera na yeah.
na Shakila.
Huyo ndiye
Mbona na Shakila ako na matatu nini? Yani anaweza tokea vizuri kwa video.
hatutafuti tattoo kwa video. Tattoo si ndizo zinauza video. So na ukicompare Manzi wa Kibera na Shakila, Manzi wa Kibera is ni hot cake bana. Ni hot cake.
Sasa ayote kazini nini umependa kwa Manzi wa Kibera?
Kuna design amejibeba beba ukicompare na mtu kama Shakila.
Eh.
My friend. Ile ni cake bana.
Hiyo ni keki, Manzi wa Kibera ni keki.
Ile ni keki. Na niyo Shakila si mbaya, but sasa doing comparison with that, I would go for Manzi wa
So KB, kuna achana na Shakila sasa.
Yo.
Kuna ude mwingine mwenye ni video queen mkali sana wa huku Kitui. Anaitwa Manzi wa Kitui.
Manzi wa Kitui nani hiyo? Becky, Gloria Becky.
Unamjua Becky yeye huyo. Huyo dem nimeona ako na zile qualities Manzi wa Kibera ako nazo zenye unaweza penda. Pia yeye unaweza taka kufanya video na yeye ama ni kama Shakila tu.
Hapana, si kama Shakila. Becky ni item pia. Becky ni ako na kila qualities za video vixen, za video queen.
Yeah.
But kila kitu iko na wakati wake.
Kila kitu wewe umestick kwa Manzi wa Kibera.
Kila kitu iko na wakati wake.
Ya Becky ya Manzi wa Kitui itakuja baadaye.
Ya Manzi wa Kitui itakuja baadaye. Probably after tushaomoka.
Yeah. Alafu nimeona like umeinsist sana kwa Manzi wa Kibera, wacha tustick hapo kwake. Nimeona Manzi wa Kibera kuna ujumbe fulani aliandika kwa Instagram yake akiomba msamaha kwa mamake, though si mamake mzazi. Ulitake aje Manzi wa Kibera through kuandika hiyo nini? Yeah.
Apologizing for what?
Alikuwa okay, sijui kama uliona hiyo story. Alikuwa like unaona zile vitu anapost, alikuwa anapost kwa mitandao before saa hii akuwe the Manzi wa Kibera.
Yeah, ile stuff yenye dirty dirty and all that, yeah.
Yeah, zenye hizo vitu daki, alafu sa mamake akafikia kuziona, though si the real mom, but Manzi wa Kibera alilia sana akiinterviewiwa juu ya hiyo na Mungai Eve. So akalia sana akaomba msamaha. Like ulimchukulia aje kwa kupitia hiyo kuomba msamaha?
It was good for her to apologize kwa vitu zenye alikuwa.
Yeah.
Yeye ndiye alikuwa anajua, yeye ndiye anajua deep in the heart vile alikuwa amekosea mamake.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Probably hata vitu zenye zilikuwa zinamfanya alie si hizo post, labda alikuwa anamdisrespect vitu kama hizo, yeye ndiye anajua kile kilifanya apologize.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
But I would say yeye ku apologize it's something yenye inaonyeshana maturity, and it takes a lot of courage for a person to go and apologize to say that they are sorry.
Yeah. Yeah.
So I think yeye kusema ako sorry kwa hizo vitu alikuwa anafanya kwa, I think me I think it's okay and it's a bold step yenye alichukua.
Kwa mitandao. Yeah.
Yeah.
So kuna pia Manzi wa Kibera tena. Mi ni follower wako Mungai Eve mkiwa na Manzi wa Kibera. So niliona Mungai Eve amemuinterview. Manzi wa Kibera akasema ako na ile app yenye ame create like ya kuweka kama wewe unataka kuona zile vitu zake dirty alikuwa anaweka kwa Instagram, unaweza install your app then utakuwa una watch hapo kwa watu wako over 18. Umemchukulia aje hapo ku take that step akaacha kupost hizo vitu kwa Instagram na kuwa na akili ile ya wacha ni post huku mahali utakuwa unalipia kama unataka kuona hizo vitu?
Ni biashara yake, kama hapo ndipo anapata unga basi ni sawa.
Yeah.
Who am I to condemn her?
Yeah.
Because kila mtu ako na udhaifu wake. Na au ni labda ni faults zake. Mimi zangu watu hawajajua, labda watu hawajasema.
Yeah.
So kila mtu ako na faults zake, na kama pale ndipo anapata unga then it's cool.
Amejituma.
Yeah, amejituma kivyake. Hii Nairobi hii haitaki
Haitaki hasira.
hii Nairobi lazima ujikakamue kivyovyote vile. Na yeye ako outspoken, ameambia watu nini kuliko wenye wanafanya wamejificha ficha.
Yeah.
You see?
Yeah.
Yeah.
So I know Manzi wa Kibera anaweza fikia kuona hii video. Ni nini unaweza taka kumwambia like ajue, yani kitu yenye unaweza taka kumwambia from your heart?
Ni fan wa haga yake.
Fan wa
Mi ni fan wa haga yake na she can make a good video.
Yeah. Hiyo tu, hakuna kitu kingine unamwambia.
Atie bidii kwa hiyo stuff yake anafanya because hii Kenya ukipata kajina usikalie.
Eh, ni ukweli.
Usikalie. So tia bidii, back to back.
Back to back, yeah.
Back to back. So atie bidii na ajue hakuna mtu anakutakia wakati unaendelea vizuri, because right now people may speak ill about her wakati sahii anafanya hiyo story, akianza kufanya hawatampea unga.
Yeah.
Yeah, so I think she's okay.
So Kamba Boy, probably video yako sasa tu expect lini?
Next week but one hivi. Next week but one, yeah, because ndio na plan, siko sure kabisa, ndio na plan, I'm planning, but siwezi kalisha audio for more than a month ikiwa haijatoka video.
Si, yeah.
Yeah.
So tukue hapo ama tumealikwa kukua huko kwa video na makamera zetu ama tujipange.
Mkitaka mtakuja kuchukua news because tunaweza shoot porn pale hiyo siku.
Eh, ni ukweli tunafaa.
Tunaweza shoot porn pale hiyo siku mupate updates, mkuje mwambie hao watu.
Yeah.
So probably in 2 weeks itakuwa iko tayari.
Yeah. Yeah, so guys, akishoot video yake we will be there, tutawapea story vile imekuwa. Hope that Manzi wa Kibera umesikia story ya Kamba Boy vile amekwambia. So yeah guys, let's meet in the next video.